We have two key varieties. We have Victoria F1. Victoria F1 is a market variety, matures in 75 days.
Nimekuwa nikilima hizi mboga hizi locally, hizi mbegu locally, lakini nilipojua kuhusu hii mboga ya Victoria niliona nijaribu. Kwa miaka kama 2 imepita, na nilipopanda hiyo mboga nikaona a very big change, kwa sababu ile kitu kwanza ilinipendeza zaidi, hiyo mboga inakuwa kwa muda kidogo sana, within 75 days kutoka niekelee kwa shamba, mboga iko tayari kwenda soko. Kwa hivyo kama ekari moja nimepanda mboga 15,000, napata hizo mboga zinakuwa karibu zote at the same time. Kwa hivyo sasa watu ambao wanakuja kuninunulia, ninauza mboga mingi at the same time. Kwa hivyo hata yenye inabaki kwa shamba ni kidogo, na pia hata hiyo pia after muda wa wiki moja pia nauza yote. Kwa hivyo inakuwa vizuri pamoja. Jambo lingine, hii mboga pia inakaa kwa soko, kwa sababu hii mboga ambao huwa wanauzia ni watu wanaenda hizi soko kubwa kubwa za Kisumu, Mombasa, Nairobi, pia pande Ukambani. So ni imagine mboga inatoka Nakuru inaenda all that distance na inakaa kwa huyo muda vizuri, haiharibiki. So iko na shelf life ya muda mrefu, kwa sababu hao watu wananunua wanapeleka mbali. Hata mi pia kuna wakati napeleka hizo soko za Kisumu, Nairobi na Mombasa. Ya product yako ni soko, kwa sababu soko ndio inakupatia pesa. So kwa hivyo venye nakaa soko inanifurahisha, ninaweza kuuza mpaka yote inaisha. So hiyo ndio imefanya hii mboga ya Victoria F1 nipende sana kuikuza, na nitaendelea kuikuza kwa sababu kutoka nianza for the last 2 years nimeona imenibadilishia my income, ile mapato ambayo napata. So faida yangu imeongezeka, na pia ninaweza sasa kugrow zaidi na zaidi. Nilikuwa nalima eka moja, nusu eka, so sasa nalima hata eka 5. So my projection ni kwamba sasa hii mwaka ingine nitaweza kulima hata eka 10 zaidi, kwa sababu ninaona mapato, naona faida inaniwezesha kuendelea na kulima.
I would also like to talk about Tropicana F1. It is also a semi-flat head variety. It is also a variety that matures very early, forming very uniform heads, such that when you are ready to harvest, you'll be able to harvest almost all the heads in a single harvest.